Aka. Ninachopenda kuwaambia wanasimba wenzangu, Simba tumejipanga, Simba tuko vizuri, Simba tunapendeza, nadhani mnatuona kama tulivyokuwa. Kwa hiyo ninawashauri wanasimba wote, ninawashawishi wanasimba, wanawake kwa wanaume, wa baba na wakaka na wadogo zetu wote, siku hiyo tujumuike katika timu yetu. Timu yetu kama tulivyosema, tumepata kocha mzuri, kocha mpya ambaye atafanya mabadiliko makubwa, ambayo tunaomba wote mje kwa wingi wanasimba, muyaone mabadiliko hayo siku hiyo. Mitandao yote siku hiyo nadhani itakuwa ni mambo ya Simba, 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 Simba. Simba ni nguvu, one dream, one team. Karibuni sana na tuisapoti Vunja Bei kama mnavyoona jezi zao jinsi zilivyokuwa nzuri, na sisi wote tutakuwa katika hayo maduka yote ya Vunja Bei, sisi waigizaji, sisi wasanii, wanamuziki, kwa ajili ya
Kusema hiyo. Ukusema hiyo. Yeah.
tutakuwa kwa waigizaji pamoja na wanamuziki kwa ajili ya kuuza jezi, kuuza tiketi. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe mwana Simba kupita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kununua jezi yako ili upendeze siku hiyo, ili uje uishangilie timu yako ya Simba ambayo tuna uhakika wa 100% kwamba tunatoka na ushindi. One team.
One dream.
Nawapa tips kidogo. Huyu dada mbali ya kuwa mwigizaji ni ndugu baba mmoja mama mmoja wa center forward wetu wa zamani marehemu Edward Chumila, kama mnamfahamu.
Walikuwa hawajazaliwa wengi.
Edward wamezaliwa wewe.
Chumila na huyu baba mmoja mama mmoja.
Alawi.
Njoo.
Habari zenu mabibi na mabwana.
Mtoa barakoa sikio vizuri.
Kama alivyotaka kuongea watangulizi wangu hapo kina Mwijaku, dada yangu hapo. Lengo kuu ni Jumamosi, pointi 3 ni muhimu kwa sababu ukiachana na dabi pia pointi 3 tunazitaka kutoka kwa watani wetu. Kwa hiyo timu yetu tunaiamini, tunaona mashindano makubwa jinsi tulivyofanya, kila mechi inabadilika formation. Kwa hiyo na sisi mashabiki wakati mwingine ndio tunaangalia, unaweza kuona mbona fulani hajapangwa. Ile ni technique ya mwalimu, anajua nani ampange nani asimpange. Sisi tushangilie, kazi yetu kushangilia, kuhakikisha dakika 90 unachukua pointi 3, unaondoka na ule ushindi siku ya Jumamosi. Sina mengi ya kuongea zaidi. Wote tukutane Jumamosi kwa Mkapa, hawatoki.
Tunarudi kwenye nafasi yetu ile.
Yeye tunarudi nafasi yetu kabisa.
Kwa sababu tukishinda tunarudi. Kila mtu anarudi nafasi yake, tuna exchange pale.
Tunakaa kileleni. Yeah, kabisa. Tunakaa kileleni pale. Cha msingi tuandae makoti tena, ikiwezekana hapa hapa Vunja Bei tuondoke na makoti au vipi Mwijaku?
Kabisa, juu kileleni pa baridi sana.
Tunakaa kule kileleni kwenye baridi kule. Na tukikaa pale haturudi tena chini.
Narudi vipi?
Mimi nimemaliza, asante sana. Mkitu, endelea.
Ingia Amini.
Hapo napita.
Naona mimi nimenenepa.
Kila mtu arudi nafasi yake.
Salama bwana. Habari za saizi waandishi wa habari wa kike na wa kiume, mimi naitwa Amini Mwenye Mkuu.
Salama.
Kubwa zaidi naweza kuzungumza kwa mashabiki wa Simba. Mimi ninachotaka na ombi moja tu, twende mapema sana siku ya Jumamosi tukawabakishie viti 10 tu wapinzani wetu. Ina maana viti vyote au uwanja wote tujae sisi, na rangi nyekundu ndio inatakiwa isambae pale. Mashabiki tuwe wengi, kwa sababu tukiwa wengi tunawapa nguvu wachezaji wetu ya kuweza kupambana vizuri wakiwa ndani ya uwanja. Sisi ni mashabiki ambao tutawapa ushindi mkubwa sana wachezaji wetu kama tukiwa wengi. Hakuna mtu kukaa nyumbani, hakuna kulala, twende tukaujaze uwanja. Mpaka sasa hivi wameshakufa 3. Sisi 3, wao 1. Kwa hiyo nachoweza kuzungumza zaidi, tujitokeze kwa wingi. Timu iko na hali nzuri na kocha yuko vizuri. Tunamwona kocha mpaka sasa hivi ana wiki 3 tu, wiki 2 katika timu, lakini mabadiliko makubwa yameonekana. Kwa hiyo twende kwa wingi na pia tununue jezi kwa wingi tuweze kupendeza vizuri katika viwanja vya Mkapa pamoja na Skafu. Asanteni sana. Ushindi ni jadi yetu.
Jamani, ana kelele. Kikubwa naomba nimalizie kabla sijaruhusu maswali. Kikubwa tuwaondoe hofu mashabiki wa Simba kokote walipo. Niwaondoe hofu bodi ya wakurugenzi, kama kuna mtu yupo ana hofu niwaondoe hofu, kwa sababu sisi mashabiki ambao tumedhamiria kuhakikisha tuna, wanasema machozi, jasho na damu, tutahakikisha kwanza tunawasupport wachezaji wetu, lakini pili tunahakikisha tunawaelekeza nini tunachokitaka wakifanye. Kikubwa tunachotaka kutoka kwetu sisi ni ushindi.
JB kaongea hapa, tuna kikosi bora, tuna mwalimu bora. Leo kulikuwa na hali ya hewa asubuhi sio nzuri mpaka tumekuja kufanya press yetu ndani. Lakini niwaambie, mwalimu anasema kuwe na mvua, kuwe na jua, ushindi uko pale pale. Lazima mwakilishi ajulikane na msindikizaji ajulikane. Simba ataendelea kuwa mwakilishi, lazima Jumamosi tukawaonyeshe kwa nini sisi wawakilishi. JB ametuambia hapa kuwa tunatakiwa kila mtu akae sehemu yake stahiki. Katika maisha hatuwezi kuwa sawa. Mnaweza mkakaa wote watoto, lakini lazima kuna mwenye upeo na asiyekuwa na upeo, na sio dhambi. Kwa hiyo sasa huu ni wakati wa kila mtu kuchukua cha kwake. Simba arudi kwenye nafasi yake, ndugu zetu warudi kwenye nafasi zao. Kwa hiyo kila mtu ataenda kuishi katika mazingira aliyoyazoea. Sasa hivi ni wakati wetu sisi Simba kurudi katika nafasi yetu. Nisiwafiche, tunakwenda kumpiga mapema sana. Tunakwenda kumpiga mapema sana. Hana jitihada yoyote ya kusema anaweza akatoka pale. Hawezi. Njia alizokuwa anatumia tumezijua, mlango alioingilia tumetokea, walichofanya tumekijua. Ndio maana tunasemaje, hana pa kutokea. Kama kafara tunalijua, kama mchezo tunaujua, kama sijui mandumba tunajua. Hapa leo iwe mvua iwe jua, lazima afungwe mtu. Mmeona, tutawapa option tatu, wachague pira ngamia, pira kasi au pira bahari. Ikija mvua sisi tunacheza. Mmeona juzi tulivyowanyoosha watu. Ikija akitaka pira kasi, Morrison yupo pale, atawacheza, atawakusanya, atawamwaga kama alivyowakusanya. Alikusanya na suti zao akaja akawamwaga. Sasa hizi wanatapatapa. Lakini ukitaka pira gamia ambao limerudi rasmi, huu ndio wakati wetu sasa jamani. Kwa na nyinyi mkae mabalozi wema, mkae mabalozi wazuri, kuwa Simba ndio wakilishi pekee kwa sasa hivi. Naruhusu maswali ndugu zanguni, kama mna maswali yoyote, karibuni kwa maswali. Kabla hatujapiga picha kwenye bana yetu nyuma nzuri na jezi zetu, turuhusu maswali kutoka kwenu. Karibu hapo na ndugu yangu kutoka TBC. Unasema una jambo lolote?
Kwa nini umejihakikishia ushindi na kusema kwamba ushindi wenu unaenda kudedicate kwa watoto yatima ikiwa bado game haijachezwa?
Kwa sababu kikosi tulichokuwa nacho, wachezaji tuliokuwa nao, lakini mwalimu tuliokuwa naye, mmeona ana muda mfupi lakini timu imebadilika. Mimi nisikufiche, ndio mwalimu wa kwanza naona aliruhusu kila mchezaji kuonyesha uwezo wake. Tulikuwa hatujawahi kumuona muda mwingi sana, kuna wachezaji kuanza wameanza, ambao ni kigezo kinaonyesha kabisa huyu mwalimu amekuja anaitafuta chemistry ya wachezaji. Kwa hiyo hilo la kwanza linanipa jeuri, lakini la pili, tuna uongozi thabiti. Mpira ni uongozi, tuna uongozi thabiti. Ukiangalia pale bodi ya wakurugenzi, Madam CEO, lakini makocha, benchi la ufundi, hata ukija huku kwa mashabiki unaangalia kabisa viongozi ambao ni weledi, ambao wanakwenda na usasa. Hatuna mtu pale ambao useme bwana huyu mamluki. Safari hii haona pa kutokea, kwa sababu ndani ya timu hatuna mamluki, wote tupo na siri zetu ndani, sawa? Hatuna mtu sijui kusema atavusha mambo yetu, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo tunajihakikishia ushindi upo pale pale, na ndio maana tumesema mapema tuna dedicate ushindi huu kwa watoto wote wanaishi katika mazingira magumu, watoto wote wanakaa kwenye vituo vya watoto yatima ambao wamepoteza wazazi wao au wengine kwa changamoto zozote, ndio tunaenda kudedicate ushindi huu. Na Ijumaa tutakula nao chakula pamoja, tutashare nao furaha, kisha Jumamosi tutawafurahisha zaidi. Mwingine
Mpira una matokeo matatu.
ndio
Kama mhamasishaji wa klabu ya Simba, unawaandaa vipi mashabiki wako kuelekea game hii? Endapo kama mtapoteza na ushawahakikishia kwamba mnaenda kushinda, vipi neno lako kama ukipoteza, uandae kisaikolojia, kwa sababu mpira na matokeo matatu?
she, kwa hali tuliofikia na uwekezaji tuliokuwa nao hatuna option. Unajua kwenye maisha mtoto hata unapomlea kuna kipindi ikifika, unajua watoto tuna option ile, unaweza kaamua baba mimi siendi shule, mimi anakuchekea, lakini kuna option ikifika lile darasa la mtihani, upo form 4 au darasa la 7. Yaani hautaki kuchagua option nyingine kwa sasa hivi. Kwa hali tuliofikia na nchi hali tulipofikia, angalia mama anavyopiga vile, sisi hatuwezi kuwa na option kwa sasa hivi. Tunachotaka ni ushindi, hakuna lolote lingine. Na niwahakikishie ushindi tunaupata. Ushindi tunaupata, hawana pa kutokea. Shehe, ukimjua mpinzani wako kinaga ubaga, ukimjua mpinzani wako ndani nje, hata kushinda nini?
Baba, niongezee tu hapo.
Ongezea.
Kwa faida ya mpira, narudia tena, kwa faida ya mpira, hata nyinyi mnatakiwa muiombee Simba ishinde. Kwa nini? Kwa sababu timu yoyote yenye uwekezaji mkubwa na timu iliyojiandaa vizuri Inatakiwa ishinde ili iwe chachu kwa wengine wawekeze. Unajua mtu akishinda ambaye hajajiandaa wala hajawekeza inaonekana kama fluke. Na hii inajenga kimentali kwamba hata mimi ninaweza bila kuwekeza. Simba ndiye mwakilishi. Tuna kocha bora ambaye ametoka Madrid, dunia nyingine. Tuna wachezaji ambao wana experience, wamecheza klabu bingwa kwa muda mrefu na sasa wako kwenye kombe la wawakilishi. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni timu iliyoungwa kwa muda mrefu, ikifungwa ama ikipoteza ule ubora wake haitoi chachu kwa timu nyingine kufanya vizuri au kuwekeza. Na waomba hata nyinyi muiombee Simba ishinde kwa faida ya mpira.
Tunaomba muiombee Simba ishinde kwa sababu ya kukua kwa mpira wetu. Ili mpira wetu uweze kupiga hatua, lazima Simba ishinde.
Ilionekana
Tusiposhinda sisi, unajua lazima hata nyinyi waandishi mtakuwa mfahamu. Kuna kusajili wachezaji kwa kufanya scout na kuna kusajili wachezaji kwa mihemko. Simba haisajili wachezaji kwa mihemko, inasajili kwa kufanya scout. Mmeona uwezo wa Peter Banda. Mwanzo wakati anakuja kila mtu akaonyesha kidole.
Wonder.
Oh, mtoto. Lakini angalia amedhihirisha udaktari wake halisi uwanjani. Mtoto mdogo hana hata Krismasi mbili yule Dar es Salaam hapa. Lakini angalia vitu anavyofanya uwanjani.
Hata moja.
Hata moja hana. Ndio hii inayoingia kwanza.
Na yule ni mchezaji wa baadaye. Yaani hapa anagusagusa tu. Ni mchezaji wa baadaye wa miaka miwili. Ndio utamuona vizuri. Yeye
MWIJAKU, swali lako linakuwa kwanza hongera kwa kusaidia klabu yako na kushangilia
na wale mabeki wengine wale wachezaji
Asante.
katika nzuri. Binafsi naona mechi iliyopita Simba na Yanga ulitoa ahadi, labda ahadi hapa
Kama basi mwandishi hujajua mechi ya Simba na Yanga sijatoa ahadi. Nilitoa ahadi ya mechi na wale Galaxy. Kwa hiyo mwandishi tayari hauna kumbukumbu. Mechi ya Simba na Yanga na uhakika wa kuwafunga. Sawa, kwa hiyo swali lako limekufa. Mechi ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza nawaambiaje? Nimekaa hapa kwenye duka la Fred Vunjabei. Naomba nikuahidi wewe hapo wewe. Nakuwekea ahadi, unatoka chombo gani?
hayo
Unatoka Ayo TV. Narudia tena. Endapo Simba yani tutapoteza ule mchezo, nitakupa 200,000.
hiyo ndogo hiyo.
Ai, nitasimamia. Mimi mtu mzima hawezi kuahidi.
Ndio maana nimekaa kwenye uwezo, ukiniambia ndogo ndio uwezo wangu, usinilazimishe.
Nitasimamia.
Hiyo inatosha.
Nakwambia kabisa. Na wewe Simba ikishinda, nataka kupitia kurasa yako na kupitia Ayo TV, kila baada ya masaa 24 lazima iende content ya Simba. She ni win-win situation.
Mimi nitakupa 200,000.
Sawa. Naomba nikushike. Mwingine mwenye swali?
Kwa yule mshabiki wa Yanga.
Atakuwa mshabiki wa Yanga yule. Katumwa. Maswali yameisha?
Ahadi
Yes.
Umesema una muahidi yule 200,000 endapo Simba
Watafungwa bwana. Yes, anasema atafungwa.
unawaahidi nini sasa mashabiki au pengine unawaahidi nini kwa mashabiki
Mashabiki wa Simba kwanza niwaambie tu, swala la kupoteza jamani hakuna.
Kwa nini unazungumza hivyo?
She, kwa nini unaongea, yani unaongea kufeli katika maisha? Mimi toka nimezaliwa mimi namshukuru mzazi wangu aliniambia swala la kufeli kwenye maisha yako futa. Na sijawahi kufeli toka nipo shule ya vidudu, shule ya msingi, sijawahi kufeli. Na sijawahi kukaa kwenye group ambalo halijapata wani. Mimi watoto niliosoma nao. Ukikaa kwenye group na mimi una wani. Watafuteni watu, mtafuteni mtu anaitwa Hassan Akiru, mtafuteni mtu anaitwa Omar Madus Omar yupo NBC Benki. Watafuteni wale walikuwa marafiki zangu. Sijawahi kuwa kwenye group mimi la kufeli. Nikiona kwenye group la kufeli hunioni. Kwa hiyo swala hilo unaotaka kusema, mimi mashabiki wa Simba niwaambie tu tunakwenda kushinda. Huu mchezo tunakwenda kushinda. Machozi, jasho na damu pale tunaenda kufia. Wachezaji watakwenda kufia pale. Bora tukapoteze mchezo wa Namungo au mchezo mtu yoyote, lakini sio hawa kutufunga tena. Haiwezekani hata siku moja.
Hamna sababu ya
Tunakwenda kuwafunga. Na niwaambie, kama kuna mwandishi, kama kuna chombo cha habari kinategemea Simba mechi zake zijazo ipoteze ipate cha kuongea, tafuta content nyingine. Umechelewa sana.
Hata watu wa beti
Wanasema hata watu wa beti, kama mtu una beti
wameipa nafasi Simba kushinda, kwa hiyo wameipa max ndogo.
shinda.
Angalia ni beti zote.
Angalieni, wanajua.
au nyambeti.
Wanabeti hawa, anganajua. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu waandishi na mashabiki wa Simba, swala la kupoteza kwa mechi ya Jumamosi tarehe 11, tarehe ambayo haigawanyiki kwa mbili, my brother from another mother, ile namba haigawanyiki kwa mbili.
Inaitwa namba witili.
Asante. Namba witiri. Tunawafunga mapema mno, mapema mno.
Samahani, swali la kumalizia.
Kwa ni maswali mengi sana kuhusiana na video yenu Rwanda, Taddeo Lwanga, taarifa kwamba haieleweki
Mambo ya kocha.
Mambo ya kocha.
yuko wapi Lwanga, kama yuko bado hajarejea, kama
Hiyo sasa, hiyo utaongea na mwalimu tukiwa tunafanya mazoezi ya.
wewe umekuja kuwakilisha klabu ambazo unazo.
Nimekuelewa. Taarifa za kiufundi atazitoa mwalimu. Mwalimu atazungumza, sawa? Atazungumza na tutakuwepo sehemu ya mazoezi, mwalimu atazungumza, atatoa weledi, anaendeleaje, yuko wapi, ana nini.
Kazi yetu.
Sio kazi yetu. Mimi kazi yangu kuhakikisha napata ushindi.
Ona MWIJAKU. Cha kuambia ngoja
Tunajua alipo, lakini sio kazi yetu kusema.
cha kuambia Simba ni klabu kubwa. Imesajili kikosi kipana. Mmeona tumecheza mechi mbili bila Lwanga na timu imequalify. Simba sio klabu kwamba mfulana akikosekanika ipate ushindi. Kwa hiyo hii ni klabu kubwa, imeuza wachezaji wawili, imeondoka Chama, imeondoka Miquissone, Simba imekwenda makundi. Kwa hiyo ni klabu kubwa sana.
Nani ambaye hajaamini uwezo wa Ajibu pale? Kadabra. Mkude, nani alitegemea uwezo wake utakuwa pale pale? Makofi jamani waandishi.
Na hao wachezaji ni faida kwa nchi.
Nisiwafiche.
Au national team.
Jamani, angalieni wakili msomi alivyokuwa anarendemka uwanjani. Alikuwa anaondoka na kijiji. Mtu anaambia anaitwa mwenyekiti wa kijiji anavyoondoka na grupu la wachezaji. Jamani, niwahakikishieni tunakwenda kufanya wonders. Tunakwenda kurudi katika sehemu yetu sahihi. Na nisiwafiche. Yaani tukiwafunga mbili roho itaniuma sana.
Maneno kidogo kwa
Eti baba lazima aje. Tukiwafunga mbili roho itaniuma sana. Sana itaniuma. Itaniuma sana. Hawa ili kuwanyoosha ni tatu kwenda mbele. Tatu kwenda mbele ili tuheshimiane.
tuheshimiane.
Naona kila mtu anaropoka ropoka tu. Anaropoka. Timu imejaza wacheza wa Kongo.
Hajulikani mkubwa nani, mtoto nani.
Hajulikani mkubwa nani mdogo nani. Eti baba njoo ongea hapa. Na wewe uliwahi.